Zinafanyika kule za kimaendeleo, ni mpakani pale, bila shaka kuna maambukizi na vitu kama hivyo. Swala zima la ajira kwa vijana unalifanyaje hili pengine kusaidia pengine kupunguza pengine unajua katika maeneo ya mipaka kunakuwa na kuingilia ingiliana sana, na pengine watu wengine wanaweza kuingiza katika masuala mbalimbali, pengine ujambazi na vitu kama hivyo. Ili unafanyaje kuweza kutatua swala zima la ajira kwa vijana walioko wanaishi katika maeneo ambayo mpakani hapa?
Ya, kwa kusema kweli kuna juhudi tumefanya, lakini pia kuna sheria nyingine ambazo zinatufanya tunakwama. Mfano kama Kyaka Mtukula pale vijana walikuwa wametengeneza vioski vyao, walikuwa wametengeneza vibanda vyao vilikuwa wanauza, kulikuwa soko la kupeleka ndizi Uganda, lakini kwa ajili ya sheria au kwa ajili ya, unajua unapochukua nafasi pia kuna watu wengine wanabaki bila kuamini, kama yule aliyekuwa ametoka na huyu anayekuja naye twende naye. Sasa kuna vitu vilikuwa vimeanza kuonesha kukwamisha ile juhudi hasa kwa vijana. Na ukiwa kwa mfano ni mwenyekiti, una mwenyekiti wa vijana ambaye anahisi kwamba kumtoa mbunge aliyetoka ulikuwa umenionea, pia inaweza kukwamisha vijana wengi kutokukufikia inavyotakiwa. Au ukifanya juhudi unakuta
Inakwama.
inakwama. Lakini kitu nilichogundua nikasema okay, mimi naweza kutafuta namna ambayo ni mimi, nikaanzisha kitu kinaitwa vikoba. Vikoba ya mwanzo ilikuwa wakati niko mwenyekiti wa UWT, ili kuondoa mgongano, ilisimamiwa na UWT peke yake. Kwa hiyo nilipopata ubunge nikaifanya ya wilaya nzima. Kwa hiyo vijana yeyote hana haki ya kujiunga kikundi, na wakaja kwenye vikoba tunawakopesha. Mpaka sasa hivi nimeshaweza kukopesha vijana kuanzisha mabwawa ya samaki. Nimekopesha vijana wameanzisha na ni kufyatua matofali. Nimekopesha vijana wanafanya umoja wao wa kuuza majani haya Majani ya kwetu, mashamba yetu tunayaweka nani, labda watu wanakwambia tungependa kuwa na maeneo au namna ya kusafirisha majani yetu au namna ya kusafirisha nyanya.
Ya ng'ombe.
Kuna vijana wanalima nyanya, nafika msimu wa kuzisafirisha, nasafirisha kwa hela yangu, labda na wasupport, wanaenda kwenye soko kubwa wanauza. Wengine wanakopa wanarejesha. Wameweza kufuga kuku wa kienyeji, ukizingatia sasa hivi kuku wa kienyeji wana market kubwa. Nimeweza kusaidia vijana wengine wanafuga ng'ombe wa maziwa. Kwa hiyo vijana nimeenda nao kwa staili hii ya namna hiyo, na mpaka sasa hivi kwenye vikoba vyangu tumesha kuwa na mtaji wa kama milioni 250. Kwa hiyo nadhani kijana yeyote na wakati nimeanza ubunge nilikuwa napata simu nyingi sana, mama hiki, mama mimi sijui mtoto wangu kafanya hiki lakini baada ya kutoa elimu ya ujasiriamali na ninawa train kwanza miezi 3 kabla hajaanza kukopa, huku akinunua hisa tu, basi anaelewa maana ya ujasiriamali ni nini, maana ya kubangaiza ni nini. Maana unaweza kujiita mjasiriamali kumbe unabangaiza. Kwa hiyo walipoelewa kuweka na kukopa, vijana wengi wamebadilika, na hasa wafyatua matofali. Hivi tunavyoongea, nimeanza kukopesha pikipiki. Vijana wanakuja wananipa utaratibu, anasema labda sisi tuko watano, tunahitaji pikipiki na tunaweza tukaweka mtu akawa tunarejesha hivi, na hii pikipiki ikizaa sisi natuongezea mtaji wetu kwenye matofali. Kwa hiyo tarehe 18, tarehe, I mean, sorry, tarehe 8 mwezi wa 10 nitakuwa ninagawa pikipiki za kwanza. Kwa hiyo tunataka sasa vijana, kama pikipiki inauzwa milioni 2, analeta milioni 1, tunamwongezea moja na inayozidi, anaenda anunua pikipiki kwa mwaka na kuwa amemaliza deni. Kwa hiyo huo ndio mkakati ambao ninao kwa sasa.
Na bila shaka unaonekana una maono mengi kwa wakazi wa Misenyi kule, wana Misenyi, bila shaka huenda miaka 5 ikimalizika wakiwa wana neema neema fulani hivi katika swala zima la maendeleo. Sasa hivi taifa liko katika mchakato wa katiba mpya, katiba ambayo inazungumzwa hasa na wakina mama, huenda ikajenga Au ikawajengea picha nzuri katika kipindi kijacho cha miaka mingine 50 inayokuja. Wewe ni mwanamke kwa kiasi gani? Tuanzie hapo. Kwa kiasi gani umetazama wanawake wameshirikishwa ipasavyo katika mchakato wenyewe jinsi ulivyo unavyoenda hivi sasa?
Okay, mtangazaji, kwanza umefanya vyema kuniuliza, na uzuri mimi ninatembeaga na rasimu.
Rasimu, naona ya rasimu unayo hapo.
Ya, na kuaga nayo kwenye iPad yangu. Nilikuwa najaribu kusoma. Ukisoma kifungu namba 46 utakuta kinaongelea wanawake, lakini hakijaongelea sana. Yaani katiba mwanamke imemuongelea kwa juu sana, yaani sikutegemea, maana hata haki zimeongelewa, haki zote zote zote, mwanamke amekuja kuongelewa chini kabisa. Ukitazama vijana iko juu, watoto iko juu, sijui nini, lakini haki ya mwanamke imechukuliwa kama kitu kidogo. Lakini ukizingatia mwanamke ndo anakuwepo, ndo anapatikana mtoto, ndo anapatikana kijana. Lakini swala ambalo limenichekesha au limenishangaza, ulikuwa unauliza habari ya afya ya mwanamke na mtoto.
Naam.
Au ukiangalia kile kifungu F anasema kulindwa kwa ajira, no, no, no. Kupata huduma G ya juu ya afya inayopatikana. Wewe unaweza kuelewaje kupata huduma ya juu ya afya inayopatikana? Ni ipi hiyo inayopatikana na isiyopatikana, na juu kwenye kiwango kipi? Mimi nadhani hapo yani afya inayo, yani hata ukiuliza aliyeandika, mimi ningekutana naye nimuuliza, au hata katika majukwaa nijaribu kuuliza, tukabaki na kwamba hiyo ni kasoro. Ni lazima useme mwanamke hatahakikishiwa kwamba anaweza kupata huduma ya afya kila endapo kujifungua, iwe ya juu iwe ya, yani unaposema juu inayopatikana ni ipi? Maana ukishasema ya juu inayopatikana, kuna ya juu kwamba sijui ataletwa na helikopta, sijui atakuja na ndege, yani haijaeleweka vizuri. Kitu ambacho tungetaka kusikia ni kwamba hakutakuwepo kifo cha uzembe. Mwanamke kufa anajifungua au njiani ni uzembe wa serikali, ni uzembe. Na au mwanamke yuko kilomita, kwa mfano kama mimi, kuna mwanamke ili afike hospitali 180 hajafika kwenye hospitali ambayo in case akishindwa kujifungua uwe operated.
Kilomita.
Sasa mimi sijaelewa. Ni kwamba tunataka kusikia mwanamke anapata huduma ya kujifungua kwenye maeneo yoyote aliyopo. Kama tumeamua kijijini, kila kijiji kina kituo cha afya, ziwepo nini huduma yote ya kuhakikisha kwamba mwanamke anajifungua salama.
Mama, lakini katika maeneo mbalimbali swala zima, hasa maeneo ambayo pembezoni kama jimbo lako lilivyo, swala zima la elimu kidogo imekuwa ni changamoto kubwa. Watoto wengi wamekuwa wakiishi katika mazingira ambayo si rafiki katika maeneo ya shule. Swala zima ikiwa ni madawati hapa. Kama mbunge na nafasi yako kama mbunge, kiongozi wa kisiasa wa kijimbo, pengine hili mnalifanyaje kuweza kutatua pengine swala zima la madawati na miundombinu kwa ujumla ya wanafunzi?
Nikushukuru sana mtangazaji, kama ulikuwepo, yani kama ulikuwa ndani ya moyo wangu, ni kwamba mimi kama mimi mbunge nimeanza juhudi za kunani madawati, lakini mwezi wa 7 nilipoenda jimboni niliamua kutembelea mashule tu, shule tu kuangalia maendeleo, mambo yakoje. Nataka nikwambie, sikuwahi kuamini kama naweza kukutana na hali kama hiyo. Nimekuta kadri takriban watoto 5,000 hawana madawati. Kwa hiyo niliporudi Dar es Salaam, nilichoamua, nimeamua nikaongea siku moja, nikamfuata Lady Jaydee, nikaanza kuandika barua kwenye sehemu sehemu, lakini mwitikio ukawa kidogo. Walioitikia na washukuru TICLA waliniitikia, napenda kuwashukuru chuo kikuu cha Huria waliniitikia wakaniletea mchango, lakini ukaonekana mdogo. Kwa hiyo nikasema hapana, nataka nipige mbiu niweze kuona naweza kufanyaje. Nilipokuwa nimemwandikia Lady Jaydee kama mwanamuziki, hata angenipa matatu matano, akasema kwa nini mama nisikufanyie concert? Tusifanye concert tukatangaza kiingilio ukanunulia madawati, labda na wengine watakuja, wadau wa elimu wanaweza wakachangia. Kwa hiyo tarehe 1 mwezi wa 12 tutakuwa na concert kubwa sana hapa Blue Pearl Ubungo, na tunategemea atakuwepo huyo Lady JD, atakuwepo Mheshimiwa Vicky Kamata amesema atanisupport kwa sababu ni mbunge mwenzangu na anaona hilo ni neno la tija, na atakuwepo Saida Karoli kwa ajili ya Wahaya wanaopenda ngoma, na nimeona kanichambua kama karanga, hata watu wa huko wanapenda. Kwa hiyo nimejaribu kuona hivyo, maana wengine hao wamejitoa. Kwa hiyo mwingine ukimwambia anakuambia nipe milioni 7, nipe milioni 10, lakini hao wamesema hapana, sisi tutakusupport. Kwa hiyo nawaomba mtu yeyote, uwe Mhaya, uwe sio Mhaya, uwe mwanamisenyi, uwe sio mwanamisenyi, mtu yeyote uliye na mzigo wa kutusaidia, tunaomba utusaidie, na kama utaweza, utaona kwenye matangazo tutakuwa tuna namba yetu ya Voda Money Pesa ambayo unaweza ukasaidia hata dawati moja. Dawati moja ni 70,000, kwa hiyo tunahitaji madawati 2,500. Katika haya Mungu awabariki sana kwa kweli, wewe utakayekuja.
Asante sana. Na mtazamaji, bila shaka umeweza kusikia mengi ambayo yatafanyika katika siku hiyo, na unapaswa kujitokeza kuweza kuchangia juhudi hizi za mheshimiwa mbunge kuweza kuokoa watoto wengi ambao wanakaa chini, pengine hawa ni viongozi wa baadaye. Tunakushukuru sana.
Asante mtangazaji.
Na hadi kufikia hapo tunahitimisha kipindi hiki kwa siku ya leo. Tulikuwa na mheshimiwa mbunge wa jimbo la Nkenge kule mkoani Kagera, mpakani mwa Tanzania na nchi ya Uganda. Amezungumza mengi ambayo anayafanya kule, lakini pia changamoto za ukosefu wa gari la wagonjwa ni kitu ambacho kinawasumbua sana kama viongozi wa halmashauri. Hadi kufikia hapo tuseme hatuna la ziada. Nimshukuru sana mpiga picha Haikal Mush. Mimi naitwa Spencer Lameck. Mpaka siku nyingine, mara nyingine, endelea kutazama MLIMNAI TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Siku zote ni elimu kwanza. Jitokeze uweze kuchangia sekta ya elimu kule Nkenge. Kwa heri.